Young Africans mna rangi nyeupe?
Rangi nyeupe hatuna.
Hamna.
Ila ni nakshi nakshi.
Basi mi naiona rangi nyeupe hapa, najiuliza.
Sio mbaya, sio mbaya.
Najiuliza Young Africans wana rangi nyeupe?
Ingekuwa imepigwa nyeupe yote tungesema kweli sasa wapi, lakini jezi brother sio mbaya.
Hapo umekuja pazuri. Umeona hii? Hii sio logo yao. Hii ni copy. Na siku zote logo haibadilishwi. Kama wewe brother, logo ni sura yako. Ukipigwa rangi nyekundu hapo huwezi kujulikana. Naomba unisikilize. Kuna watu hawajui nini maana ya logo. Logo ni utambulisho. Sawa? Ndio maana hata kwenye kitambulisho kama hamna picha yako, sio cha kwako, inaitwa gate pass kama haina picha. Ile inaitwa gate pass. Kitambulisho lazima kiwe na picha. Sasa hii picha sio ya nyuma mwiko. Maanake mwakani hao wanaweka red hapo. Hiyo nyeupe unaiona huko ndogo ndogo inakuwa kwenye logo. Sasa ngoja, hii rangi hii ya njano. Ile kwa hapa ya njano inafanana na hii.
Madini.
Subiri basi, inafanana na hii.
Ni madini Mnandi.
Kiuhalisia hapa kwenye logo umeiona hii? Hii itakuwa ya kijani. Hii nyeusi unaiona itakuwa ya kijani. Hii njano ndio itakuwa ipite hii ramani. Yaani ndio uhalisia wa logo yao. Rangi zao ni mbili, ni njano na kijani. Rangi nyeusi ni rangi ya dharura, haiwezi kuwa kwenye logo. Sisi tuna rangi ya blue ipo kwenye logo. Sijavaa jezi ya Simba. Nionyeshe ipo hapo. Kuna rangi ngapi kwenye jezi nyekundu?
Alafu Kuna kitu kimoja mwandishi bwana ananikosea.
nijibu. Na nyekundu ndio rangi zetu halisi. Hatuna blue.
Huyu bwana ananikosea.
Subiri basi. Blue si hatuna. Si ndio rangi yetu ya dharura. Iweje wao rangi yao ya dharura iwepo kwenye logo?
Huyu bwana ananikosea sasa.
Haya, huyu JSM. JSM ana nyekundu na kijivu. Sawa, hapa kuna rangi gani? Lote leusi. Na kakubali kwa sababu sikafungwa kitambaa cheusi, anataka kula nao, acha ale nao.
Eh bwana, huyu ananikosea. Hii logo ya Yanga hii ya kwa wamefanya maboresho hii. Ili kwa Simba mzima na mkia tukaita Miki FC.
Maboresho Sawa, huyu nani? Huyu nani?
Wakahama, wakaenda akachukua kichwa.
Eti Cha nani? Cha samaki.
Sawa.
Hiki kichwa cha samaki.
Sasa mimi namwambia kitu kimoja Mnandi.
Usiruke, jibu swali. Hii logo yenu.
Subiri basi Mnandi. Subiri basi Mnandi. Wewe usitafute rangi, rangi haichezi mpira.
Blaza, uhalisia wa kitu ni logo.
Nimekwambiaje?
Logo haibadilishi rangi.
Nimekwambiaje? Kilichobadilika hapa ni nini? Mwenge upo, wananchi wapo, ramani ipo.
Hicho sio mwenge, uhalisia umeondoka. Umeona hii?
Kimebadilika kitu gani?
Umeona hii sio logo yao. Kwa hiyo nyuma mwiko muda wote.
Eh bana, mwandishi mimi bwana simuelewi.
Muda wote wanauzwa. Kwa sababu
Namuuliza sababu gani ya kusogezwa tarehe 31 jambo lao kesho?
wewe bora kusogeza tarehe kawaida.
Mbona anijibu?
Watu wameua logo huku. Hii sio logo yenu.
Mbona unijibu Mnandi?
Hii ni copy. Angalia hapa, hii sio logo yenu.
Unakimbia.
Logo yangu mimi hapa. Rangi zetu sisi nyekundu na nyeupe.
Sawa.
Si ndio hizi? Hii rangi yao ni kijani na njano. Je, hii njano inafanana na hii? Hii rangi iliyo kwenye logo inafanana na hii? Sawa.
Jamani, sasa hii shida.
Huyu achana nayo. Huyu kataka mwenyewe kufanya kazi.
Hii sasa shida.
Kakubali kuondoa nyekundu na kijivu, kaweka nyeusi tu.
Na hawezi kuweka nyekundu kwenye jezi yetu.
Sio dhambi. Sikakufuata. Huyu ndo logo yako hii.
Hawezi.
Wewe una nyeusi.
Tunakwambia sisi.
Una nyeusi Kwenye logo.
Nyeusi tunayo. Yanga na jezi tatu.
Nyeusi ni rangi ya dharura, sisi tuna blue. Blue ipo hapa.
Yanga ya dharura ya nini?
Blue hapa ipo.
Ya kwako sasa.
Hapa blue ipo.
Iwe dharura lakini si ya kwangu.
Ya dharura haiwezi kwenye kuwa na rangi halisi.
Eh bana mwandishi, huyu bwana anakimbia.
Kwa hiyo huku tayari mwakani hao wanaweka nyekundu hapa.
Umemwona Mnandi alivyo?
Mwakani nyekundu.
Anakimbia swali.
Ah, nijibu.
Nimemuuliza sababu gani ya kuahirishwa tarehe 27 kwenda 31?
Usikimbie. Usikimbie, jibu swali. Hii logo yako. Hii logo yako.
Kachukueni yale matambara yenu.
Ngoja, ondoka, jibu swali.
Hiyo tarehe 31 tukutane kwa Mkapa tarehe 16.
Hii logo yenu. Hii timu bwana ya mabepari. Muda wote mabepari wanaondoka nayo.
Sawa. Sawa.
Walimnyima na Manja alitaka kukodi. Baada kukodi maana kwa muda, baadaye inarudi. Alisema kabisa anataka logo tu. Sawa, majengo si magofu yote yenu. Sawa, yeye anataka nini? Logo tu. Wakamkatalia. Sasa bora yule anataka kukodi. Huyu sasa ndo kaimaliza kabisa.
Si nyie mmeuza.
Huyu sasa yule akubadilisha rangi.
Nyie si mmeuza timu.
Kipindi cha Manji rangi zao halisi zipo.
Nyinyi mmeiuza.
Sasa tumeuza.
Hawa mmeuza unajua.
Tumeuza.
Na tajiri kubwa kasema. Na klipu zipo.
Tajiri gani anunua timu? Kanunua timu li wapi?
Nimeuziwa.
Wewe unajua maana kuuza? Unajua maana kuuza? Yaani ukiuza wewe utakuwepo.
Kaongea nani sasa maneno yale?
Ukiuza wewe utakuwepo. Maana yake Manji alitaka kukodi, anataka hii logo.
Yale maneno kaongea nani?
Na asingebadilisha rangi.
Tajiri hajawahi kusema Simba kauziwa.
Lakini sasa bora yule alotaka kukodi kwa sababu kwa muda, baadaye anarudisha. Sawa? Maana kaanzisha jina la Yanga yetu.
Sisi tumemwambia hii logo huwezi kuchukua.
Si unakumbuka? Hii si Yanga Africa.
Wala hupewi funguo ya majengo.
Yeye alisema Yanga yetu.
Sisi tuna misimamo.
Yeye, wakwe zake, wajukuu zake.
Hawa misimamo hawana. Mimi nakwambia asilimia kubwa mashabiki wa Simba na viongozi wao upande wa wanachama na wenyekiti.
Madevu, msimamo kubadilishwa rangi za logo. Eti.
Misimamo zero.
Na nyie kweli mna misimamo.
Na ndio maana wanapelekeshwa.
Ndio maana mmebadilishwa rangi ya logo.
Mimi nakwambia sisi ujinga huo ungefanyika kwetu tungemtimua yote yule.
Umeona hii? Mimi nakwambia mwakani mabepari wanaondoka nayo hii timu.
Sisi wananchi.
Wameua wanachama wao wajui, wananunua matofali. Tofali 24,000. Jumla 29,000 kulipia ada ile kadi yao 29,000. Kwenye mkutano nakaa kwenye TV pale.
Sawa.
Wewe una haki gani mwanachama?
Jamani, nisikilize.
Kwa hiyo hao hawajui. Bepari muda wote anachukua timu yake.
Namjibu swali lake.
Kiongozi alikuwa nayo wao hajatoka upande wa wanachama.
Mnandi, ngoja nikujibu tumalizie kipindi.
Kiongozi katoka kwenye kampuni. Na ukitaka kujua hilo kiongozi katoka kwenye kampuni, subiri.
Mnandi, subiri basi nige chance basi.
Ukitaka kujua kiongozi katoka kwenye kampuni. Kiongozi yule sawa, ametangaza pesa za tajiri wake. Kiongozi yule alitangaza pesa za tajiri wake bilioni 10 kuchangia chama. Sawa, lakini akasema na sisi tunajipenyeza hapo hapo. Tunachangia milioni 100. Yaani mtu Mmoja huyo katangaza pesa za kampuni, mtu mmoja huyo katangaza pesa taasisi yake anayoiongoza ya klabu. Yaani yeye anaweka mfuko huu, anaweka mfuko huu. Mtu huyu mmoja na kampuni mbili. Nyuma mwiko yupo na kule yupo. Hata hawa wana kiongozi. Na ndio maana kabadilisha rangi, mwakani wanavaa nyekundu.
Namjibu. Mimi ni shabiki. Ninachokitaka kwenye klabu yangu ni kitu gani? Naomba nijibu Mnandi.
Shabiki anataka furaha na pale kwenye mabaya Subiri basi.
Naipata sipati. Furaha naipata sipati.
Ikipotea walishai kusema wanaenda kwa mama. Unakumbuka?
Ikipotea.
Walisema wanaenda kwa mama kuandamana.
Hasa nyinyi mliokuwa na uongozi bora. Subiri na mjibu sasa. Wao waliokuwa na uongozi bora wanaendeshwa tajiri kwake, upande wa mwekezaji, upande wa wanachama kwake, mwenyekiti wanaye. Wana kitu gani? Msimu wa 4 wanatoka kapa, mtu kaanza form 1 mpaka form 4 hajui Simba bingwa.
Kauliza vizuri. Simba sasa hivi tumetengeneza zaidi. Subiri basi.
Subiri Mnandi nimalizie.
Umeuliza tuna kitu gani?
Subiri nimalizie. Wewe uliokuwa na uongozi, uliokuwa na sehemu ya bodi ya mwekezaji na upande wa wanachama na mwenyekiti unaye. Nimechukua kombe mara 4 mbele yako. Nimekukanyaga mara 5 mfululizo. Mimi nataka furaha Mnandi.
Kwa hiyo furaha kumfunga Simba.
Sio kukufunga wewe, nafunga wote.
Furaha kuchukua kikombe cha chai ambayo unanywa chai kila siku nyumbani.
Na ndio maana tumerushia jagi hawa.
Subiri basi.
Kila mtu atavuna alichokipanda tukalirusha Msimbazi pale.
Wote tunakaa nyumbani.
Sisi jeuri unajua
Wote tunakaa nyumbani, lakini tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Mimi na yeye mpaka sasa kwenye renki nani yuko juu kule?
Kwenye renki ya nini?
Si ya mashindano. Kwani unapoenda shule unatafuta nini?
Nakujibu.
Si unaenda kusoma ili ufaulu? Ufaulu unaanzia namba ngapi?
Nikujibu Mnandi. Hizo hoja dhaifu.
Dhaifu haya.
Eh bwana, tarehe 18 na 19 Simba na Yanga wako uwanjani wote wanaanza piminali.
Sasa ndo najibu nini?
Mkubwa ni Al Ahly na Mamelodi.
Sasa narudi kule kule.
Wanasubiria sisi tutoane huku tuchujane ndio tuende kule.
Sawa, ngoja.
Wewe ukubwa wako uko kwenye nini?
Bingwa shirikisho nani?
Berkane.
Bingwa klabu bingwa nani?
Piramidi.
Wanaanzia hatua gani?
Ah, sasa wewe kwa nini ujiweki humo?
Subiri basi, naomba nijibu basi.
Mimi najua unajiweka wewe kwenye mabingwa.
Jibu maswali basi. Tuache kelele, jibu maswali.
Nakujibu.
Bingwa shirikisho nani?
Ni RS Berkane.
Bingwa klabu bingwa Wanaanzia hatua gani?
Piramidi. Za awali.
Sasa nani bora?
Kwenye renki wale bado hawajafika. Wewe sasa ulikuwa nafasi ya 5, kwa nini tena uanzie huku? Na wewe mkubwa.
Kwani Piramidi uko nafasi ya ngapi? Piramidi uko nafasi Ya 6.
ya 6, ya 4. Haya, Piramidi ya 6.
Ya 4 RS Berkane.
Haya sawa. Nakukubalia.
Zamalek, Al Masry, sawa. Na wengine ambao wako kwenye shirikisho wote wanaanzia hatua inayofuata. Unajua Umeuliza vizuri.
Kwa nini waanzie kule? Wakati nyewe kwa shirikisho mlikuwa nao na nyewe mmewatoa.
Umeuliza vizuri. Kwenye klabu bingwa mwaka kuna timu nyingi. Unajua Tanzania wengi hatujapenda mpira, tumependa timu. Na ndio sababu inatuumiza kichwa.
Kama nyie mashabiki wa Wengi wenu.
Sawa, tumependa timu. Azam namkumbusha hapa. Karibia mara mbili Azam walikuwa hawajacheza mechi za kwanza, kama unakumbuka. Na underground hata makundi hajawahi kugusa. Washawahi kupata umchekea marais mara mbili. Na wana namba kubwa kimataifa. Kwa hiyo msimu klabu bingwa timu ni nyingi, na ndio maana sisi wote tumerudishwa tuanzie hatua hii. Wamebaki watu hao wawili tu, lakini kule
hao waliobaki ndio wakubwa, wewe haumo.
Lengo tupige kelele au lengo tueleweshane?
Mamba tu huku ni kenge, sisi tuko huku.
Bingwa klabu bingwa sio mkubwa. Bingwa shirikisho sio mkubwa. Leo anaanzia hatua ya mchujo.
Eh bana, mimi nataka ni swali moja Mnandi tumalize kipindi. Mnandi, bingwa ni Piramidi wa klabu bingwa. Wa pili shirikisho ni RS Berkane. Kwa nini aachwe Al Ahly na Mamelodi wasianzie huku? Naomba sababu.
Si nimetoa majibu hapa, hawakunielewa.
Majibu gani umetoa?
Ndio hao wanaenda darasani watadondosha peni wamwangalie mwalimu. Ndio hao hawa. Kwa sababu nimetoa maelekezo hapa. Msimu klabu bingwa kuna timu nyingi. Hawajanielewa.
Timu ni ngapi?
Kanielewa huyu?
Ni ngapi?
Kanielewa huyu? Ndio maana Nimempa majibu kwenye shirikisho Zamalek, Al Masry ambao walitolewa mapema tu, lakini wapo kule wanaanzia hatua inayofuata.
kasema timu ni nyingi, ni ngapi?
Si kanielewa? Lakini tukirudi nyuma Azam yuko hapa hapa, ashai kupata huo mchekea na hajai kuingia hata makundi, kaanzia hatua inayofuata. Si kanielewa? Kwa hiyo watu wameanza kupenda timu baada ya kupenda mpira. Hiyo ndio shida kubwa wa Tanzania. Kwa sababu ya Simba kuanzia hatua hii na vilabu vilikuwa mabingwa, maana yake uongezeko wa timu nyingi kwenye Champions League. No doubt.
Shukrani sana jamani.
Asante sana ndugu yangu.